Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake, na tunawakaribisha tena kuendelea na darsa yetu hii ya kitabu hiki cha Matnu Zubad, ikiwa leo tunasoma ukurasa wa 8. Wal awliya dhau karamati rutab waman tahau liwaladin min ghairi abi. Wal awliya, na mawali, awliyaullah ni watu tunawafahamu. Asema wal awliya, na mawali, dhau karamati rutab, wana karama kwa madaraja mbalimbali. Waman tahau, na hawakufikia, liwaladin, kumleta mtoto, min ghairi abi, pasi na baba. Kwa hiyo beti yetu hii misrai ya kwanza inasema mawalii wana karama na wana karama zenye kutofautiana daraja. Wako mawalii wanaoweza kufanya mambo makubwa kwa karama zao, na wapo mawalii wanaoweza kufanya madogo katika karama zao, wanatofautiana. Wamantahau, lakini pamoja na kutofautiana karama hawakufikia daraja la liwaladin, kuweza kumleta mtoto min ghairi abi, pasi na baba, kwamba sasa waamue tu wampate msichana wamwambie wewe zaa na akazaa. Hayo sasa ni mambo yako nje ya uwezo wa mwanadamu, na walii ni mwanadamu, lakini pia si mwanadamu tu, yako nje ya uwezo wa kiumbe, na walii ni kiumbe. Walam yajuz fi ghairi mahadhi lkufri khurujuna ala waliyi lamri, hakujuzu wala yajuz, walam yajuz, na hakujuzu fi ghairi mahdhi lkufri, katika usiokuwa ukafiri uliotakata, khurujuna, kutoka kwetu, ala waliyil amri, juu ya kiongozi. Walam yajuz, na kujuzu, fi ghairi mahdhi lkufri, kwa maana ya kwamba mtu atakayelifanya jambo hilo, hiyo itakuwa ni mahdhi lkufri, ni kujiingiza katika ukafiri ulio sawasawa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha akisema, wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtuini Mwenyezi Mungu na mtuini mtume na viongozi. Sasa ikawa Muislamu muumini unatoka kwenye twaa ya kiongozi, bila shaka utakuwa unajiingiza katika fungu baya, waliyadhu billah. Wama jara baina sahabi naskutu, wama jara baina sahabi naskutu anhu, na yaliyopita kati ya masahaba tunayanyamazia. Wa ajra lijtihadi nuthbitu, lakini malipo ya ijtihadi tunayathibitisha kwamba kila mmoja atakuwa ana malipo katika hayo ambayo wameyafanya masahaba. Wama jara baina sahabi naskutu anhu, na yaliyopita kati ya masahaba tunayanyamazia, yako mengi, lakini miongoni mwa hayo ni ile vita iliyosimama, ikiwa upande mmoja kuna Aisha na watu wake, halafu upande mwingine kuna Ali karamallahu wajha na watu wake. Hapa ni Waislamu kwa Waislamu, lakini ukisema Muislamu na Muislamu wakipigana, mmoja wote wanaenda motoni, sijui na mambo gani, tunaangalia ehe, wamepiganaje? Mfano ni Uthman radhiallahu anhu ameuliwa dhulma. Baada ya kuuliwa, Aisha ametaka kisasi cha Uthman, aidha alikuwa wapatikane watu waletwe, ni fulani na fulani wamehusika, wasimamishiwe hadi au hukumu yoyote, lakini haikufanyika hivyo, ikapelekea mpaka sasa watu wanaingia uwanja wa vita. Kwa unakuja kukuta kwamba je, Aisha hata kama alipigana na wale alikuwa anagombea nini?
Anagombea haki na damu ya Muislamu, damu ya khalifa. Ukiwa unatumia akili tu moja kwa moja utasema Aisha yeye ndiye alikuwa na haki sawa. Wale nao walikataa kutoa damu, kutoa ruhusa ya kisasi cha wale waliofanya, na wao wanakuwa wana mambo yao wenyewe wanaoyategemea, nao wenyewe watasema wenyewe. Ina Saidina Ali ambaye anasema hapana, na mpaka wakaamua kuingia. Mimi na wewe tuseme, je, kwenye mambo kama yale mkosefu ni nani? Ukisema mkosefu ni Aisha, kwa hiyo kumbe ilikuwa ni haki auliwe Saidina Uthmani, kulikuwa na haki ya kuuliwa. Ukisema mkosefu ni nani? Ni Ali, basi sasa ndio tunasema naskutu anhu. Na ukijitiatia kwa mfano kama wale ndugu zetu katika kuumbwa, wala si ndugu zetu katika imani, maana kwenye imani kuna mushkeli mkubwa sana na hao. Lakini wale wanasema mkosefu ni Aisha katika hilo. Kwa hiyo je, tuseme waliopatia ni waliomuua Uthmani? Na tukisema hivyo, je, tukisema nyinyi ndio mlihusika basi kumuua Uthmani, jawabu lake ni kweli watalikubalia. Na ndio maana kwa sababu Uthmani alikuwa na haki ya kuuliwa, ndio maana wamemuua. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kuanza kufuatilia jambo la Uthmani, huo ni mambo yatakuwa mazito. Naskutu anhu, Sheikh asema tunayanyamazia hayo. Alafu wa ajiru alijtihadi, na malipo ya kujitahidi, nuthbitu, tunayathibitisha kwa sababu inavyoambiwa, man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun, anayejitahidi na akapatia anapata malipo mawili, anayejitahidi akakosea anapata malipo mamoja. Huyu amejitahidi kuona kwamba kwa nini kauliwa, ngoja nikadai kisasi. Huyu naye kuona kwamba kwa nini kuna hiki na hiki, mwenyewe anajua alichokifanya. Maneno haya eti ukiyasema, kuna mwingine akwambia hapana, hapana, haya hapana, tuambieni, utakuja ingia mahali pabaya. Ukishasema hapana, lazima yasemwe, yatasemwa. Hivi wewe mzazi wako kauliwa, alafu unamfuatilia, au ndugu yako wafuatilia, waambiwa na mtu akwambia achana na ile jambo, wamuelewaje yule mtu? Sasa hutaki kunyamaza, kuyanyamazia yale sahaba, lakini kuna mengine maana yake unajionyesha wazi kwamba ni wewe ni muhusika wa jambo fulani. Aya, fardhun ala nnasi imamun yansibu, ni fardhi juu ya watu kumsimamisha imamu. Ai fardhun ala nnasi an yansibu imama, kwamba watu katika jamii lazima wawe na kiongozi. Watu wanatakiwa wawe na kiongozi. La salaha liqaumin fawdan la sarata lahum, watu hawezi kufaulu kama watu wanakwenda tu hawana kiongozi, hawatofaulu. Japokuwa hapo kwenye kiongozi na hapo kuna mwongozo, tunamweka kiongozi nani, kwa misingi gani, yupoje? Maana amemalizia mwenye kusema maneno akasema, wala sarata idha juhaluhum sadu, na hapana uongozi kama itakuwa mpumbavu, wajinga wao ndio waliokuwa mabwana, wakawa wao sasa ndio viongozi, lakini ni watu wajinga, nao pia uongozi huo utakuwa sio maana yake salahu ya jamaa, salahu ya kaumu hiyo bado ni kitendawili vile vile. Kwa hiyo awepo kiongozi ni lazima, lakini kiongozi naye awe ni kiongozi kweli. Wama ala lilahi shay'un yajibu, na hapana juu ya Mwenyezi Mungu kitu chochote kinachopasa. Yani kuna jambo hilo bana, Mungu lazima atupe kitu hiki, Mungu lazima atufanyie hiki, Mungu bana lazima afanye vile, kuna vile lazima Mungu afanye. Hakuna jambo ambalo kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu kulifanya. Sisi ndio ambao tunawajibishwa kufuata amri, sijui kufanyaje, lakini hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ni wajibu juu yake, anawajibishwa naye pengine na viumbe wake atekeleze wajibu huo. Yuthibu man ata'ahu bifadli, anampa thawabu, anamlipa aliyemtii kwa fadhila zake tu.
Waman yasha, na amtakaye, akabahu biadli, anamwadhibu kwa uadilifu wake. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu kumlipa mtu aliyetenda mema ni kwa uadilifu wake, ni kwa fadhila zake. Hakuna lazima kwamba asipomlipa pengine atachukuliwa hatua, lakini anayemtaka anamwadhibu kwa uadilifu wake, wala haambiwi kamuonea. Yaghfiru ma yashau ghaira shirki, Mwenyezi Mungu anasamea atakacho isipokuwa shirki. Shirki Mwenyezi Mungu ameikemea vikali na ametishia kutoisamehe. Ghaira shirki bih, isiyokuwa kumshirikisha kitu chochote na yeye. Khuludu nari duna shaki, au tuseme yaghfiru ma yashau ghaira shirki, anasamehe anachotaka, anasamehe atakacho katika madhambi isipokuwa shirki. Bihi khuludu nari duna shaki, kwa uko kushirikisha kukaa milele motoni pasi na shaka. Lahu ikabu man ata'ahu, kuna mjuzikia yeye kumwadhibu anayemtii. Lahu ikabu man ata'ahu, kuna mjuzikia yeye kumwadhibu aliyemtii. Mtu anaweza kumtii Mwenyezi Mungu na akamwadhibu na ikawa hakuna neno. Kama yuthibu man asa, kama anavyoweza kumlipa aliyeasi. Wayuli ni'ama, na akampa neema. La yusalu wa hum yusalun, Mwenyezi Mungu haulizwi na wao ndio wanaulizwa. Kadha lahu an yulima al-atfala, ni kama hivyo kuna mjuzikia Mwenyezi Mungu kuwatia maumivu watoto wadogo. Utakuta kijitoto kichanga kinaumwa, kina maradhi mazito kweli kweli, kina tapatapa. Sasa huyu naye huyu Mwenyezi Mungu huyu maradhi haya si angempa mtu fulani, angewapa. Umeona, ana hekima yake mwenyewe anajua. Wawasuhu bidhalimi istihala, na kusifiwa kwake Mwenyezi Mungu kwa dhalim kwamba yeye ni dhalim, istihala, kumekuwa muhali, hawezi kusifiwa Mwenyezi Mungu na sifa ya dhulma kwa lolote atakalokuwa amelifanya. Yaruzuku man yashau, anamruzuku Mwenyezi Mungu. Yaruzuku man shaa, anamruzuku amtakaye. Wa man shaa harama, na amtakaye anamnyima. Yaruzuku man shaa, anamruzuku amtakaye. Wa man shaa harama, na yule amtakaye. Wa man shaa harama, na amtakaye humnyima. Ndio maana utakuta watu wanaweza wakafanya shughuli moja, biashara moja, kila kitu kimoja, lakini akapata mwingine, mwingine akakosa. Wanakwenda shule, darasa lina watoto 50, lakini wanafaulu watoto 7. Walikuwa wanakesha usiku wote kutwalii, lakini watoto 7, hawa watoto 7 waliofaulu nao wamekwenda wakasoma, wakasomea kozi moja, wakafaulu chuo, lakini aliyepata kazi ni mmoja au ni wawili, wengine wakabakia. Yarzuku man yashaa wa man shaa harama, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye na amtakaye umnyima. Warizqu, na nini ni riziki? Warizqu ma yanfa, na riziki ni kila kinachonufaisha. Warizqu ma yanfa, na riziki ni kinachonufaisha. Walau muharrama, kijapokuwa chenye kuharamishwa. Walau muharrama, kijapokuwa chenye kuharamishwa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuangalia ushapata cha kukufaa. Je, umekipata kwa njia gani? Je, ni sawa kwako? Ni halali kwako? Ikiwa ni halali kwako, hiyo riziki hiyo inaitwa riziki ya halali. Ikiwa si halali kwako, inaitwa riziki ya haramu. Na tujiepushe kuzipata riziki za haramu. Ndio pale hapo naambia Mtume sallam, ittaqullah wa ajmilu fi talabi, mcheni Allah na tafuteni vizuri. Kwa hiyo ukitafuta vibaya unaweza ukapata pia, lakini ujue kwamba umetafuta vibaya, hivyo utakwenda kuhukumiwa. Lakini tafuta kwa njia iliyokuwa nzuri. Inshallah tuishilie hapa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tutakuja kuendelea darasa yetu kesho. Wallahu wa rasuluhu a'lam.